Tumeona pia kuna utayari wa wadau mbalimbali kwamba kuwepo na mikataba kama tulivyofanya kwenye mkataba wa lishe ambao uliasisiwa pia na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kipindi hicho akiwa makamu wa rais mwaka 2017 na 18, ambapo alimuelekeza waziri wa nchi ofisi ya Rais kuhakikisha kwamba anaingia mikataba na wakuu wa mikoa kwa niaba yake, na baadaye tuliweza kuendelea na mikataba hii ya lishe, sasa imefikia kwenye ngazi ya jamii. Kwa hiyo pamoja na mambo mengine, leo ilikuwa ni kupitia viashiria ambavyo tunadhani kwamba ni muhimu tena kumuomba Mheshimiwa Rais, ambavyo tunaingia na wakuu wa mikoa, ambavyo vitaweza kushuka tena kuanzia kwenye ngazi ya mkoa, halmashauri mpaka ngazi ya jamii. Tunaamini katika viashiria hivi ambavyo vitalenga mama na mtoto, ukiachia vile vya lishe, na vyenyewe vitasaidia sana kuongeza uwajibikaji kwa viongozi mbalimbali ngazi ya mkoa, na mamlaka za serikali ya mtaa pamoja na jamii. Lakini sambamba na hiyo itasaidia kupima hatua mbalimbali ambazo tunafikia na mafanikio mbalimbali ambayo tunafikia, ukizingatia kwamba serikali imefanya uwekezaji mkubwa wa miundombinu. Hapa tunaongelea kwamba tumeweza kujenga katika kipindi cha miaka 5 vituo vya afya vipatavyo 650 ambavyo vinatoa huduma ya upasuaji. Lakini sambamba na hilo ni hospitali mpya zimeweza kujengwa 130 za halmashauri. Sasa uwekezaji katika majengo au miundombinu lazima uende sambamba na huduma, na ndicho ambacho kimetuweza kutukusanyisha hapa, na tunafurahi kwamba tumeweza kuingia maazimio, na maazimio yetu makubwa yalikuwa ni manne. Moja, kuhakikisha kwamba tunakuwa na mfumo wa kanzu data nchi nzima ambao utamwezesha kila mama mjamzito mahali popote alipo tunafahamu, magari yote ya kubebea wagonjwa mahali popote alipo tunafahamu na hali yake yaliyonayo. Lakini sambamba na hilo kuna hii mpango au mradi ambao waliuzindua Mheshimiwa Rais tarehe 6 Aprili ambao ni wa mama, ambao unalenga katika kuhamasisha mfumo wa rufaa nchini, na yenyewe umeongezwa kama eneo la azimio la kikao hiki. Sambamba na hilo kuna swala la mikataba kuwa mikoa ni eneo la tatu, na mfumo mwingine wa kufuatilia vifo vya kina mama na watoto wa MPDCR na yenyewe ni eneo la nne. Hii haimaanishi kwamba maeneo mengine yataachwa nyuma, la hasha, yataenda sambamba na haya maeneo, lakini vipaumbele kabisa kwa sasa ambavyo wataalamu wa Wizara ya Afya pamoja na Ofisi ya Rais wamesema wameviona kwamba ni vya haraka, vitatupa matokeo makubwa sasa, ni haya maeneo manne ambayo kwa kweli sisi tunafurahi na tunafurahishwa sana na uongozi wa viongozi wetu, kwa maana mawaziri wetu wawili wa Wizara ya Afya pamoja na TAMISEMI, kwa namna ambavyo wamelichukulia kwa uzito maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.